Bulldozer kama unaona lebo. Ila niko na kiburi. Baba amenishughulikia hapa. Sasa mimi nataka kuongea na watu wa Mombasani. Watu wa Mombasa, leo mmetembelewa na muongo number one. Ule muongo ako na certificate ya uongo. Nimeona leo mmeambiwa ati Rigathi Gachagua ana agenda. Ati sijui nikasikia ameitwa mshenzi. Sijui ati yule mshenzi ataongoza kwa Kenya nani? Kwani William Samoei Ruto, wewe umeongoza kwa Kenya nani? Hiyo ndio swali kuuliza. Tena kitu kingine imenishangaza hata nikacheka kama mburukenge. Ati anaambia watu wa Mombasa ati Gachagua hana agenda ya vile watoto wetu watasoma, si ndio? Ati hana agenda vile watu watatibiwa hospitali, si ndio? Ameongea hapa ukweli, sasa true news ya leo kama uko na nini. Akasema tena ana idea ya kuongoza Kenya. Hivyo na amedescribe Gachagua na akamuita mshenzi. Matusi ya mwisho. Unasikia?
Mshenzi yetu huyo.
Akasema Rigathi Gachagua ni mshenzi. Na hataongoza Kenya, si ndio? Nataka kuambia William Samoei Ruto hivi. Hiyo elimu unasema Rigathi Gachagua hana idea watoto wetu vile watasoma. Leo hii ma university ziko maandamano. Kisa na maana hakuna pesa ya kurun ma university. Si mmeona hii ndio news ya leo, breaking news. Kwani hao watoto anasema wenye Gachagua hana idea kusomesha ni watoto wa nyani ama ni watoto binadamu? Kama yeye ameshindwa kupeleka pesa kwa ma university na colleges afacilitate elimu. Yeye yake ni akili ama ni kutubeba ufala? Ni ufala si ufala? Si ni ufala? Kwa hivyo William Samoei Ruto wewe, William Samoei Ruto wewe, William Samoei Ruto, time yako imekwisha. Na let me tell you, form ni one time, upende usipende. Wachana na machokoro amelipa pale Mombasa kupigia makofi. Tumetoka hiyo. Unasikia? Na William Samoei Ruto hautazuia one term movement. Ndio maana sasa hivi unaona ameanza kuongea mimi kubabaika. Sasa hivi ndio umejua Mombasa wanahitaji maendeleo. Tangu uchaguliwa sasa hivi miaka ngapi imepita? Sasa hivi ndio unaenda Mombasa kuambia watu wa Mombasa wanahitaji maendeleo, wanasema wanafungua affordable housing. Tena kitu imeniuma, anarudi anasema Rigathi Gachagua anapiga hizi nyumba za housing. Ushaisikia Rigathi Gachagua akimake any statement kwa public akioppose mambo ya affordable housing? Si mniambie ni mujibu kweli.
Wapi? Wapi?
Mshaisikia Rigathi Gachagua akioppose affordable housing?
Atuonyeshe evidence.
William Samoei Ruto anasema ati hao watu wa opposition ati wanazuia nyumba isijengwe. Hizo nyumba hata tujui kama ni kunguni zinakaa huko ama ni watu, hatujui. Tangu hata zile zimeisha, zimepewa kina nani? Ushaona mama mboga wa Githurai amepewa nyumba pale Pangani. A good example, Pangani hapa kuna affordable housing zimeisha hapo. Wala anaishi hapo ni kina nani? Si ni mawaria. Wala wako na pesa. Haya, enda hapa nini hapa Likoni Road, hapa Mukuru kwa Njenga. Hizo nyumba ziko hapa, nani wana?